Kuanzia mchana hapa bandarini aliingia shetani. Kama mnavyofahamu, magari yaliyo matupu au makontena ambayo yanarudishwa kwenye meli yanapita geti namba 8, na magari yale matupu ambayo yanakwenda kubeba kontena yanapita geti namba 8. Sasa magari yalikuwa yanaingia, lakini yakipakiwa mzigo yakawa hayatembei ili yaende kuzunguka kwenda kupimwa na kuja hapa yaweze kutoka. Matokeo yake tangu asubuhi mpaka usiku wa saa 7 hakuna gari ambayo ilikuwa imetoka. Ikafanya shughuli za bandari sasa zisimame, na ambao sio lengo letu. Nilivyorudi nyumbani saa 2 nikapigiwa simu kwamba kuna mgomo kule bandari yako ya Dar es Salaam. Nikauliza ni mgomo wa nini? Wakasema magari hayatembei. Hayatembei kivipi? Lakini nilivyotuma mkurugenzi wa TPA alivyokuja hapa akakuta kuanzia kule kuja huku pako wazi. Hakuna magari ambayo yanatembea kuja mizani kuja kupimwa na kuondoka. Baadaye tukaona kitu cha ajabu kwamba madereva wote wametoka kwenye magari, wamefunga milango na wameondoka. Muda wa saa 5 nikapewa taarifa kwamba ndo wanazidi kuondoka, na baadaye madereva wakajiweka kwenye kagrupu kamoja. Baadhi ya wachache ambao wakuondoka wakaanza kutoa malalamiko. Hili suala lilitusumbua sana mpaka saa 7 usiku. Mimi nikalazimika kupiga simu kwa wale matajiri wenye magari yakiwemo bwana Muhindi mmoja wa Prime Fuel ambao na magari ndo magari yake yalikuwa yako mbele hayataki kwenda, na madereva wamezima na wameondoka. Sasa ndugu zangu Watanzania wenzangu, wafanyabiashara na hasa wa malori na hawa watumishi ambao ni maopereta wa magari ikiwemo na pamoja na madereva, najua nyinyi ni Watanzania wenzangu, na kwa ujumla sisi Watanzania ni wastaarabu. Watanzania tunaipenda nchi yetu na Watanzania tunapendana wenyewe. Tendo la jana limenishangaza sana kwamba kweli hili linafanywa na Mtanzania, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ameamua kukarabati bandari ili kuongeza mizigo, na tayari gati namba 1 linafanya kazi, ukarabati umekamilika. Gati namba 2 lenye urefu wa mita 255 tarehe 1 tunakabidhiwa. Kwa hiyo meli nyingi zitakuwa zinaingia, mizigo itakuwa mingi. Sasa kumekuwa na mawazo ambayo nashindwa kupata ufumbuzi wake. Tangu Jumatatu tumeanza kukaa vikao. Mtendaji mkuu wa TANROADS ambaye ni huyu hapa, tumekaa kikao. Mkurugenzi wa TPA ni huyu, tumekaa kikao. Kumekuwa na malalamiko kwamba mizani hii inasababisha foleni. Ndio maana mimi nimekuja leo hapa nione kama mizani inasababisha foleni. Imetokea kitu kama kamgomo, ni kana kwamba huu mzani hatuutaki. Sasa nimekuja hapa kuangalia kama kweli unasababisha foleni. Taarifa niliyoipata kwamba mizani hii iko miwili na kila dakika moja kila mzani unapitisha gari moja na sio zaidi ya dakika moja.